Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Joe Biden amesisitiza kuwa atagombea katika uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi wa Novemba licha ya wito zaidi kutoka kwa wanachama wenzake wa Democrat kumtaka ajiondoe. Hata hivyo, magavana waliokutana na Bwana Biden katika ikulu ya White House wamesema Biden yuko sawa kuwania na atashinda. Akihutubia wanahabari nje ya ikulu ya White House baada ya mkutano huo, gavana wa Minnesota Tim Walz amesisitiza kwamba Biden ana uwezo wa kufanya kazi yake na kuwa rais.
Yes, fit for office.
Ndiyo, anafaa kabisa kushika wadhifa huo.
3.5 years of delivering for us, going through what we've all been through.
Rais ana miaka 3.5 ya kututumikia tena vyema sana, licha ya kupitia yale yote ambayo tumeyapitia.
None of us are denying. Thursday night was a bad performance. It was a bad hit, if you will, on that.
Hakuna hata mmoja wetu anayekana kwamba siku ya Alhamisi usiku kulitokea makosa.
But it doesn't impact what I believe he's delivering. Delivering for us, going through what we've all been through.
Hali hiyo ilikuwa mbaya kama utapenda kusema hivyo, lakini haiathiri kile ninachoamini, anafanya kazi yake vizuri.
None of us are denying. Thursday night was a bad performance. It was a bad hit, if you will, on that. But it doesn't impact what I believe he's delivering.
Maafisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema waasi wameshambulia mgodi wa dhahabu na kuua watu kadhaa wakiwemo takriban raia wanne wa China. Mashambulizi kwenye maeneo ya uchimbaji madini ni ya kawaida kati ya wakazi wa eneo hilo na wanaomiliki migodi hiyo, ambapo wengi wao huwa ni raia wa China. Kimbunga Beryl kinavuma kwenye ufuo wa kusini mwa Jamaica kikisababisha mvua kubwa na upepo mkali katika kisiwa cha Karibia. Picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha majengo yaliyoharibiwa ndani na karibu na mji mkuu Kingston. Na shughuli kadhaa za serikali zimesimama nchini Ghana kufuatia mgomo wa muda usiojulikana wa watumishi wa umma na wafanyikazi wa serikali za mitaa nchini humo. Wafanyikazi hao wanaitaka serikali kutekeleza muundo mpya wa mishahara ambao umesubiriwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Licha ya kupokea dola milioni 360 kama sehemu ya mpango wa uokoaji wa dola bilioni 3 kutoka kwa shirika la IMF siku ya Jumatatu, serikali ya nchi hiyo bado inakabiliwa na shinikizo kubwa kushughulikia matatizo ya kiuchumi ambayo yamewaacha Waghana milioni 7.3 katika hali ya umaskini. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Karibu msikilizaji katika matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia FM radio wa shirika mbalimbali kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Unaweza kutufuatilia vile vile katika tovuti yetu ya BBC Swahili. Karibu. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Rais wa Marekani Joe Biden anakutana na magavana wa chama cha kidemokrasia huku akijaribu kupata uungwaji mkono licha ya wito zaidi wa kumtaka ajiondoe kwenye uchaguzi wa urais wa Marekani. Mbunge wa pili wa chama cha Democratic Raul Grijalva amemtaka ajiweke kando kufuatia mdahalo aliofanya vibaya wiki iliyopita dhidi ya rais mstaafu Donald Trump. Ikulu ya White House imesisitiza kwamba Biden hataondoka kabisa. David Nkya na maelezo zaidi.
Kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha karibu robo tatu ya wapiga kura Marekani wanaona kwamba Biden hafai kuendelea kusalia madarakani. Katika mahojiano na redio ya Civic, Biden amekiri kufanya vibaya kwenye mjadala, lakini akawataka watu kumhukumu kuhusu rekodi yake kipindi chote akiwa madarakani na sio dakika 90 za mjadala.
I had a bad night. And the fact of the matter is that
Nilikuwa na usiku mbaya, na ukweli wa mambo ni kwamba, unajua, nilijidanganya, nilifanya makosa. Hiyo ni dakika 90 kwenye jukwaa. Angalia nimefanya nini katika miaka 3.5.
look at what I've done in 3.5 years.
Biden anakutana na makamu wa rais Kamala Harris na washirika wengine wakuu wakiwemo wabunge wa kundi la magavana wa chama cha Democratic, huku akikabiliwa na maswali yanayoongezeka ikiwa anafaa kuendelea na azma yake ya kuchaguliwa tena. Akizungumza na CBS News baada ya hafla ya kuchangia fedha huko San Francisco, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameonyesha kumuunga mkono Rais Biden.
Joe Biden is our nominee.
Joe Biden ndiye mteule wetu. Tulimshinda Trump mara moja na tutamshinda tena. Kwa hakika na kwa ujasiri wangu wote, ninajivunia kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden. Asante.
Joe Biden's running mate. Thank you.
Tayari ikulu ya White House imesema kwamba Biden hataondoka katika kinyang'anyiro cha urais nchini humo. Msemaji wake Karine Jean-Pierre amewaambia waandishi wa habari kwamba Biden anasonga mbele na kampeni yake ya kuchaguliwa tena, akikana ripoti za New York Times kwamba rais huyo alikuwa akifikiria iwapo ataendelea na nafasi hiyo ama la.
The president is moving forward.
Rais anasonga mbele, anasonga mbele kama rais, anasonga mbele na kampeni zake, kwani kampeni yake imekuwa wazi sana juu ya hilo. Hilo ndilo ninaloweza kuzungumza na hilo ndilo ninaloweza kusema, na hilo ni la rais. Lengo la rais ni kwamba anaendeleaje kufanya kazi hiyo, na kitu kingine chochote tutakachokisikia au kinachoripotiwa ni cha uongo.
And anything else that we're hearing or that's being reported is absolutely false.
Biden mwenye miaka 81 alifanya vibaya katika mdahalo dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump mwenye miaka 78 wiki iliyopita, na shinikizo limeongezeka siku chache baada ya mdahalo huo, huku wanachama kadhaa wa Democratic wakionyesha wasiwasi wao na kumtaka asigombee tena.
Ni David Nkya. Kimbunga Beryl kinaendelea kusogea katika pwani ya kusini ya Jamaica na kusababisha mvua nyingi na upepo mkali katika kisiwa hicho cha Caribbean. Mamlaka nchini humo imetoa amri ya kutembea kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Mpaka sasa watu 7 wamefariki dunia baada ya kimbunga hicho kukumba eneo la Caribbean. Zaidi na Halima Nyanza.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Jamaica imeelezea hali kuwa mbaya na kwamba ni kimbunga kikali ambacho kisiwa hicho inakabiliana nacho katika kipindi cha miongo kadhaa. Picha katika mitandao ya kijamii zinaonyesha majengo yakiwa yameharibiwa ndani na nje ya mji mkuu wa nchi hiyo, Kingston. Waziri wa serikali za mitaa wa Jamaica, Desmond McKenzie, ameiambia BBC kwamba kazi kubwa imefanyika kujiandaa na ujio wa kimbunga hicho.
Tumefanya zoezi la kupunguza athari za madhara ambayo yangeweza kutokea. Zaidi ya wiki moja iliyopita, tumekuwa tukiwashauri watu, tumekuwa tukisafisha mifereji ya maji, kukata miti na pia tuna programu za elimu kwa umma zinazohamasisha watu wa Jamaika, hasa wanaoishi katika maeneo yanayokabiliwa na mafuriko.
Aidha, kumekuwa na hofu pia ya kutokea mafuriko katika maeneo ya bondeni, huku Waziri McKenzie akizungumzia hali hiyo pia.
Sehemu za kisiwa zimeanza kupatwa na athari za kimbunga. Kumekuwa na mvua na hivi ninavyozungumza kumetokea upepo wa ghafla. Maeneo mengine miti imeanguka, baadhi ya barabara zimeharibika kiasi kwamba hazipitiki, hivyo tumeshaanza kukihisi kimbunga.
Naye mkurugenzi wa taasisi inayohusika na majanga nchini humo, Dr. Mike Brennan, amewatahadharisha wananchi.
Kuna hali mbaya sasa Jamaica na itaendelea kuwa hivyo kwa saa kadhaa. Kila mtu anataka kukaa nyumbani siku nzima.
Kimbunga hicho pia kimesababisha madhara makubwa katika visiwa vingine vilivyopo katika eneo hilo la Caribbean.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Hamas imearifu kwamba imewasilisha maoni mapya kwa wapatanishi wa Qatar kujaribu kumaliza mgogoro wa miezi 9 huko Gaza. Mapendekezo yaliyotolewa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina yameelezwa na afisa wa Israel ambaye hakutajwa jina lake kwamba ni muhimu kuruhusu maendeleo fulani katika mazungumzo hayo. Wamezuiliwa kwa wiki kwa sababu ya tofauti ambazo haziwezi kusuluhishwa kati ya pande zinazopingana. Zaidi na Esther Luambano.
Mapendekezo ya Hamas yanahusiana na kuachiliwa kwa mateka wa Israel ambao bado inawashikilia huko Gaza na uwezekano wa kusitisha mapigano kwa wiki 6. Israel ilisema inatathmini mapendekezo hayo. Hamas ilisema kiongozi wake pia amewasilisha mawazo yake kwa maafisa wa Misri na Uturuki. Wakati hayo yakiendelea, moja ya video mbaya zaidi huko Gaza imerekodiwa nje ya hospitali, imejaa mamia ya Wapalestina waliouawa baada ya operesheni ya Israel kuwakomboa mateka kutoka katikati mwa Gaza mwezi uliopita. Ukosoaji wa wazi dhidi ya Hamas umekuwa ukiongezeka huko Gaza, mitaani na mitandaoni. Baadhi wameikosoa hadharani Hamas kwa kuwaficha mateka katika vyumba karibu na soko lenye shughuli nyingi au kwa kurusha makombora katika maeneo ya kiraia. Wakazi wameiambia BBC kwamba matusi na laana dhidi ya uongozi wa Hamas sasa ni jambo la kawaida sokoni na kwamba baadhi ya madereva wa mikokoteni ya punda wamewapa wanyama wao majina ya kiongozi wa Hamas huko Gaza, Yahya Sinwar. Wengine wanawahimiza viongozi wao kukubaliana kusitisha mapigano na Israel. Mfanyakazi mmoja mkuu wa serikali ya Hamas aliambia BBC kwamba mashambulizi ya Hamas yalikuwa ni makubwa na ambayo hayakupangwa vizuri. Kumekuwa na upinzani dhidi ya Hamas muda mrefu kabla ya vita, ingawa watu wengi wamekuwa hawajiweki wazi kuhofia maisha yao. Mara ya mwisho uchaguzi wa Wapalestina ulifanyika mwaka 2006. Katika orodha ya kura ya chama, raia wa Gaza waliipigia kura Hamas katika viti 15 kati ya 24 katika eneo hilo. Katika wilaya nyingine 9, wapiga kura walichagua chama tofauti.
Mwaka mmoja baadaye, Hamas iliviondoa kwa nguvu vikosi vya mamlaka ya Palestina kutoka Gaza na kusababisha mpasuko mkali na vuguvugu pinzani la Fatah na kuchukua uongozi wa ukanda wote wa Gaza.
Nam ni Esther Luambano, na nasema tu matangazo haya kwa moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook. Nawe Sali Bunzali Sali wa Kashishi Bulega, Kahama nchini Tanzania, nasema Rais Joe Biden asimruhusu Trump kwa kusema atamshinda. Trump ni kinyonga, anaweza kugeuza rangi muda wowote ule. Lakini Dominic Omondi anasema ya kwamba kwa hakika tunafuatilia matangazo ya Amka na BBC, nanyi Hamas fanyeni amani. Na Ngalama Maluta wa Isiolo Magu, Mwanza, Tanzania anasema Israel wapiganaji wa Hamas wafanye mazungumzo ya kusitisha mapigano. Unaweza kufuatilia katika tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, lakini kwa sasa tunaelekea viwanjani kwake Shadrack Mwansasu. Naam.
Nam, asante sana Regina Mzee. Ndani kwamba makocha Pep Guardiola pamoja na Jurgen Klopp wamekuwa wakihusishwa kuwa makocha wa timu ya soka taifa ya Marekani kabla ya kombe la dunia la mwaka 2026. Ni takriban miaka 8 sasa tangu kocha Jurgen Klinsmann aweze kutimuliwa. Tukio hilo lilitokea kwa kocha huyo baada ya kuanza vibaya kwenye kampeni za kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2018 na kuhitimisha miaka 5 ya kujiondoa kwenye kundi lilokuwa na vigogo kama Ujerumani, Ureno pamoja na Ghana kutoka Afrika na kuweza kutinga katika hatua ya 16 bora. Baada ya kampeni kali ya michuano ya Copa America walipokuwa taifa la kwanza na wenyeji kuondolewa katika hatua ya makundi, shirikisho la kandanda la Marekani kwa lazima sasa liweze kuamua iwapo ataendelea kuwa na kocha wa sasa ambaye anafahamika kwa jina la Greg Berhalter au kufanya maamuzi ya kuwapa nafasi makocha wengine. Kwingineko, kocha wa timu ya soka ya taifa ya England Gareth Southgate amesema kwamba anafikiria namna kukipanga kikosi chake akitaka kutumia mfumo wa wachezaji watatu katika safu ya ulinzi ambapo England watakuwa kimenyana dhidi ya Uswizi kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya michuano ya mwaka huu ya Euro. Katika hatua hiyo ya robo fainali, England itamenyana na Uswizi siku ya Jumamosi kusaka nafasi kutinga hatua ya nusu fainali. Lakini jana Jumatano, wakati wa mazoezi, kocha Southgate amejaribu kupanga mfumo huo wa wachezaji watatu nyuma kuelekea mchezo huo. Na aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza Bath Jack Rowell amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 87. Rowell aliongoza Uingereza kwenye mashindano kadhaa kuanzia mwaka 1994 hadi 1997 na kupata mafanikio makubwa akiwa na timu hiyo. Alishinda kombe la mataifa matano mwaka 1995 na 96 na kutinga nusu fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 1995. Katika masumbu ya mandondi, bondia mkongwe kimataifa Mike Tyson ama Iron Mike hivi karibuni anatarajia kupanda ulingoni. Hii ni baada ya kuwa nje ya ulingo atakapopigana pigano lake na bondia Jake Paul mwaka 2005. Mike Iron Tyson akiwa ni bondia mkubwa mwenye kuogopwa wakati wa enzi zake, aliweza kujijengea historia kubwa ya kuwa miongoni mwa mabondia ambao wameweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo wa masumbwi, na aliwashangaza wengi wa mashabiki wake baada ya kutangaza kustaafu akicheza pigano lake la mwisho na bondia Kevin McBride mjini Washington DC. Kwenye tennis katika michuano ya Wimbledon, Emma Raducanu ameshinda dhidi ya Elise Mertens wa Ubelgiji na kuungana na Mwingereza mwenzake Sona Carter katika raundi ya tatu ya michuano hiyo. Raducanu amerejea kwenye michuano hiyo hii baada ya kuumia mwaka jana na amemfunga mpinzani wake kwa seti 6-1 6-2, ikiwa ni mara yake ya kwanza kufika katika hatua ya mashindano ya Grand Slam tangu aweze kunyakua taji la US Open. Kwa kuhitimisha tu kwamba naye bingwa mtetezi Carlos Alcaraz amewapa furaha mashabiki wake kadhaa baada ya kupata ushindi mnono wa raundi ya pili dhidi ya Alexander Vekic kutoka katika taifa la Australia. Na hitimisha dondoo za kimichezo Regina, shukrani sana.
Shukran.